Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu cha tasawuf Bidayatul Hidaya, kitabu cha Imamuna Imamu Al-Ghazali. Tukiwa baada tushamaliza namna ya kuswali, sasa tukiendelea, akituambia shekhe, fa idha faragta min dhalika kulli, ukimaliza yote hayo tuliyotaja nyuma, ambayo kwamba ni mengi sana tuliyotaja wakati wa nyuma, baada ya kuswali na dua zake vipi, yani baada tului shamsi ila zawali. Tumeeleza namna mwanadamu vipi jua likisha kutoka yatakikana ufanye ibada gani mpaka zawali. Amekupangia wadhaifu, yani kila wadhifa amekupangia namna kufanya. Atuambia fa idha faraghta, ukimaliza min dhalika hayo kulli yote, wa faraghta min islahihi, na ukamaliza katika islahi nafsika dhahiran wa batina, kuitengeza nafsi yako nje na ndani. Tukaeleza nafsi kuitengeza nje vipi na ndani ni vipi. Tukaeleza kiufupi, ndani ni kama wewe umewaishi na huna hasad, huna chuki na mtu, wala huna bughdha na mtu. Wa fadhla shay'un min awkatika, na kuzidi kitu kutokana na nyakati zako. Fala ba'sa, Sheikh atuambia hakuna ubaya, an tashtaghila biilmi almadhhab fi alfiqh, kujishughulisha kwa elimu ya madhhabi katika fiqh. Baada zote ushamaliza na wakati kwako waruhusu, unao wakati, basi hapana ubaya kuingia katika madhahibu ukasoma madhahibu al-arbaa, madhahabu yale manne ukasoma, ukajua Hanafi amezungumza vipi, Maliki, Hanbali. Litaarifa bihi furu'an nadira, asema kwa sababu ya kujifundisha madhhab al-fiqhi ni kwa sababu upate kujua al-furu'an nadira, zitandu za nadiri, yani upate kujua mambo ya ziada fil ibadati, upate kujua zile furuu zake, zitandu zake ama sampuli zake katika ibada. Huyu amesema hii kwa sababu gani, na kwa nini huyu apokea hadithi gani akafanya hivi, upate kuzidi ilmu, kwa sababu akili ya mwanadamu haina kuchoka. Sisi sana tunachukulia akili ya choka. Akili kila ikistoo, kila ikipata mambo mingi, hii akili ndio yapanuka, yaleta fikra. Akili kila ukiwata ndio yazembea. Hivyo kila ukisoma ile akili yazidi kutaka maalumati. Wa tarika tawassut baina alkhalqi, na njia ya kuingia kati baina ziumbe, fil khusumati, katika utesi. Namna vipi ukishakujua zile furuu zake, vipi utaingia utapata njia ya kuingia kati katika baina wanadamu katika utesi. Maanake wanadamu wengine waweza wakakaa, huyu madhhabi yake ni haya na huyu madhhabi yake, wakawa wameingia katika khusumati. Kwa kuwa wewe wajua yale madhhabi fi fiqh, wayajua yale madhhabi, basi ukaingia tawassut, ukaingia kati na kati, ukajua khusumati, utesi utaondoa vipi. Inda nkibabi, na mara nyingine katika kuingia kati katika baina ziumbe, inda nkibabi ala shahawati, ukiangukia kwa matamanio. Inkibabi ni akaba. Akaba ni kukakamia kitu ama kuangukia kitu kwa uso. Waswahili akisema akaba, maana yake kuangukia kitu kwa uso ni kile kitu kakipenda sana, chikakuvaa sana, ukawa wewe umetaliwa, mfano kama ashahawati, ukawa umeelekea wewe matamanio, umeingia katika ishtiyaku nafsi, nafsi yako inavyotamani ile waifuata. Wa khalifi nafsa washaitana waasihima, nafsi yako ikikwambia mara nyingine usisikize ile nafsi, ipe tamrini, ipe mazoezi ile nafsi yako. Fadhalika aidan, na hayo yote tena, baada alfaraghi, baada ya kumaliza, min hadhi almuhimmati, Hizi muhimu min jumlati, kutokana na jumla furudhi kifayati, faradhi za kifayati, kutoshelezana. Asema ukimaliza yote, angalia mambo muhimu jifundishe. Imam Ghazali asema mambo ya muhimu kujifundisha vipi? Katika mambo muhimati ambayo kwamba furudhi kifayati ni ilmu tibi, kidogo pia ukadhara utabibu kidogo, ukajua utabibu, mtu akiwa mgonjwa ukajua vipi utamsaidia. Yani wewe umekaa duniani baada ya kufanya ibada na kunufaisha watu na kusaidia watu. Hiyo ndio lengo kuletwa katika ulimwengu kama huu. Au ilmu shar'i, ukasoma elimu ya kisheria ukajua zile ambazo kwamba fardhu kifaya nzipi, ukawa wajishughulisha nafsi yako na kazi aina yote. Lakini nasema hakuna kitu kubora kujishughulisha kama nini, illa biilmi, kwa elimu, kwa sababu ni elimu ndio ya kupelekea katika yale mambo yako, mambo mazuri. Kwa hivyo furudhul kifayati ni nyingi sana, faradhi za kutoshelezana. Fa idha da'atka nafsaka ila tarki ma dhakarnahu, ikikuita nafsi yako ila tarki kuwata ma dhakarnahu, tuliyotaja, min al-awradi, kutokana na nyuradi, wal adhkari, na nyuradi, istithqalan lidhalika, ukaona uzito, yani ile nafsi yako ikakuita ala amaratu lawama, ikaanza kulaumu, wewe ukitizie tu usoma nyuradi hizi, ukisoma nyuradi hizi, ika nafsi yako ikwambia wata hizi nyuradi. Istithqala, ukaanza kufanya uzito lidhalika, hizi nyuradi zimenichokesha, sitaki tena kuzileta. Kuzileta nyuradi, manake mwanadamu siku zote akifanya ibada aghlabia huwa na natija fulani. Utaona mtu mara nyingine, wewe waswali, waswali ya nini? Akwambia mimi naswali kwa sababu nipate pesa. Uswali hata sipati kazi, sipati pesa, ndani kuswali huko na kujipiga na makanda tu. Umeona? Kwa sababu yeye hajafahamu ibada nini, hajafahamu swala nini. Swala si funguo wa riziki, swala ni miftahu kulli khair, fungua kila khair, lakini sio kwamba kila ukiswali Mungu atakuruzuku. Mambo mengine riziki Mwenyezi Mungu ameweka kila mahali, zile usababisha za usahali katika arzaki. Kwa hivyo sisi mara nyingine hufanya ibada tukawa tujui ile lengo letu, ndio atuambia fa'lam. Basi ukiona nafsi yako imekuita, imekuamrisha uwate zile nyuradi, ulikuwa ni mtu ukileta nyuradi, ukileta nini, na usingojee kusoma dua mpaka upatikane na jambo. Soma dua tu, umeamrishwa usome, basi ni kheri katika amali yako utakayokuiona mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi asema Imamuna Ghazali, fa'lam, jua, anna shaitana al-la'ina, kuwa huyo shetani alolaniwa, kadassa fi qalbika daa dafin, ameingia ndani, amejifita, amefita katika moyo wako dawa, maradhi, maradhi au we ule wa ndani kabisa. Maana dasa ni akhafa, amejifita katika moyo wako. Kwa nini? Kwa maradhi ya ndani ashajifita, akuonesha kwamba hizi nyuradi hazina kitu, hazina chochote. Kwa hivyo amefita nini? Wa huwa hubbul mal. Na utamwona mtu sasa ashapondokea nyuradi, ataziwata, ataanza kupenda mali. Walijaa, ataka na cheo, ataka kila mahali yeye apate cheo, afanywe mkubwa. Wa iyaka, basi nakutahadharisha wewe, antakhtara bihi, kukughuri kwako wewe, fatakuna dhahkatu lishaitani, itakuwa ni kiteko kingi cha shetani. Shetani hukuteka sana, fayahlikaka, atakuangamiza wewe shetani. Manake utakuwa ushampa nafasi ule shetani, kila atakuingia wewe hakuwezi, kwa sababu aurati zako, kwa sababu wewe lisanuka ratbun lidhikrillahi taala, ulimi wako uko majimaji kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala, kama kile kisa cha Miraji kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda mahali akamwona mtu ameghibu, ameshinda mpaka malaika, akauliza amalakun, akaambiwa la, malaika wewe, anabiyun, wewe ni mtume? Akaambiwa la. Akaambiwa nani? Akaambiwa hadha rajulun, huyu ni mtu min ibadika, lisanuhu ratbun lidhikrillah, ulimi wake wamtaja Mwenyezi Mungu. Angalia namna utakavyokufikishwa kwa dhikrullah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Utaona watu wababaika duniani kwa sababu wababaika na mambo na katika ulimwengu, kwa sababu ulimi wake haumtaji Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo shetani hufanya nini? Alladhi yuwaswisu fi suduri nas. Kwa hivyo shetani huwa ni kitego chana kumteka ili ukapata ukaangamia. Thumma yaskharu minka, kisha kutezana shere yule shetani. Wewe huna neno, utapata mali, utapata nini, zile uradi zako zote ulizoleta wewe katika swalihina, wewe ushaingia peponi wewe, kukuletea shere, kukufanya stihizai, usifanye zile ibadati. Fa in jarrabta nafsaka, asema ukijaribu nafsi yako, muddata fil awradi wal ibadati, muda wa katika ibada zako na nyuradi zako, fakanat, ikawa la tastakthiluha kasalan anha, hazivi uzito kuzifanya uradi. Min adhami karama dawamu istiqama, vile time yako uliyopanga wa ibadati zile, ukawa umeshikilia ibada pale pale, hazikutezi wala usikii uzito, usikia raha kila ukisoma zile auradi. Asema lakini dhaharat raghbatuka, ikadhihiri ile kutaka kwako ama kupenda kwako, fi tahsili ilmi nafi'i, katika kupata elimu ya manufaa. Imam Ghazali atusisitiza sana, atilia mikazo sana ya ilmu annafi, usome elimu ambayo kwamba itakunufaisha. Kama alivyojua ulimwengu, kila ukienda watu wataka teknolojia ya maalumati, bila maalumati wewe wazidi kudharaulika. Wala mturid, aseme ikakudhihiri wewe, ukawa wewe una nyuradi zako, una ibada zako mwenyewe, wapenda raghba, wataka kusoma elimu nafi wenye manufaa. Walam turid illa wajha Allahi ta'ala, na hiyo elimu wewe hukutaka isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu. Husomi elimu kwa sababu uombe utakuwa mwanachuoni, utakuwa kadhaa, illa wajhi Allahi ta'ala. Wadara al-akhirah, na nyumba ya akhira wataka. Fadhalika afdalu. Imam Ghazali asema hiyo ni bora zaidi min nawafil ibadati, kuliko ropozo za ibada. Ropozo ni zile sunna za kujitolea, ndizo zinaitwa ropozo, kuliko zile sunna za ibadati. Mahma sahati niyya, sikia maneno anazungumza, mahma sihat, popote nia yako ikiswi, innamal a'malu binniyati, hakuna kitu kama nia. Niyatul mu'min khairu min amali, nia ya muumini ni bora